Jina lako ninakuomba, wala tusiwe shirika na dhambi katika jina la Yesu, ili siku za mwisho zitakapokuwa zimekoma, tusije tukajuta, tusije tukalia kwamba siku zetu ulizotupa tulizitumia vibaya. Sikiliza neno la Mungu, Ayubu sura ya 14 anasema, siku za mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake si nyingi. Sasa nikuulize, siku hizo ambazo Ayubu anasema siku za huyu mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke si nyingi, unazitumiaje hizo siku ambazo sio nyingi? Mama mwenye akili akiona unga ni kidogo, ana watoto wengi, unajua baada ya kukoroga ugali anakoroga uji ili uwatoshe watoto wote. Hizo siku zako si nyingi, unazitumiaje? Basi zitumie kwa akili, kwa sababu ni chache. Miaka yako ni michache, siku zako ni chache. Tumia kwa akili. Tazama, unazitumia kwa ulevi, unazitumia kwa ukahaba, siku ambazo ni chache, unazitumia kwa anasa, siku ambazo ni chache. Alafu sikiliza, na miaka yenyewe iliyobaki mbele yako ni michache, ni michache kijana. Baba, miaka ni michache. Ni nani ajuaye kwamba utafika mwaka kesho? Ni nani ajuaye kwamba utafika mwezi wa sita? Ni nani? Nani amekuhakikishia? Sikiliza, tumia kwa akili na kuombea. Kwa jina la Yesu, e Mungu tutakase katika mambo yote. Kwa jina la Yesu tuponye. Kwa jina la Yesu tuoshe. Baba, utuoshe kwa damu yako. Tumesogea kwako katika jina la Yesu. Utusafishe mmoja mmoja, utuoshe mmoja mmoja katika jina la Yesu. Tunajitenga na kila uovu, tunajitenga na kila ubaya, tunajitenga na kila udhalimu, tunajitenga na kila kitu cha shetani katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunajisalimisha kwako. Sisi ni watumwa wako, sisi ni wafuasi wako katika jina la Yesu. Baba, tunakuomba ututumie upendavyo katika jina la Yesu. Tunajitenga na kila uovu, tunajitenga na kila ubaya katika jina la Yesu.